Gilly Bonny Online TV.
Africans kikifanya mazoezi kwenye uwanja ambao wameukodisha kwa ajili ya kufanya mazoezi siku ya leo asubuhi kabla ya kuelekea kwenye uwanja ambao watafanyia mazoezi jioni kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Real Bamako. Kikosi cha Yanga ambacho unakiona hapo kikiwa na wachezaji wote na mazoezi akiwa wanaenda, huyo ni Stephane Aziz Ki wakiwa wanafanya mazoezi ya kushuti maana mashuti makali golini kwa ajili ya kutesti walinda milango, lakini pia kuweka misuli sawa. Kikosi cha Yanga ambacho kitashuka dimbani kesho kwa ajili ya kuvana na Real Bamako pale nchini Mali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kikiwa na nia ya kuhakikisha kwamba inapata alama tatu kwenye mchezo huo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kutafuta nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. So far unavyokiona hapa ni kikosi hiko cha Yanga ambacho kiko chini ya kocha Cedric Kaze pamoja na Profesa Nasreddine Nabi. Yanga ambao ina full squad huko nchini Mali tayari wameshakuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa raha wana Yanga ambao watajitokeza kushuhudia mchezo huo kokote pale walipo, kuanzia kwenye luninga, kwenye simu na sehemu mbalimbali, lakini pia wanaomba dua na sala nyingi ziendelee kwa faida ya mchezo huu. Kama Yanga atafanikiwa kushinda mchezo huu, itafanya kujikatia tiketi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tunafahamu plani za Yanga zilikuwa ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la kabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na klabu ya Al Hilal ya Sudan, na ndipo walipodondokea huku na kuwatoa nje klabu Africain na kisha kuingia kwenye hatua ya makundi. Sasa plani yao sasa hivi ni kuitafuta hatua ya robo fainali. Wanafikaje hatua ya robo fainali? Ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo wao yote iliyobaki katika michezo yao minne ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga akiwa na alama tatu mkononi, akiwa ameshacheza michezo miwili akishinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja, lakini wamejipanga kuhakikisha mchezo huu wanapata alama tatu za kuhakikisha wanafanya vizuri. Real Bamako ni timu kubwa, lakini kwa Young Africans wao wanaamini wanaweza wakafanya chochote kitu ili kuhakikisha wao wanavuka kwenye hatua hiyo. Unachokiona hapo ni mazoezi ya upigaji wa krosi hayo unayoona wachezaji wa Yanga, Lomalisa huyo, lakini ulimwona Juma Shaban kwa ajili ya kupiga krosi ikiwa ni sehemu ya mbinu ya kocha Nasreddine Nabi kuelekea katika mchezo wa Real Bamako ambao utachezwa kesho majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Yanga ambao nia na madhumuni yao ni kufanya vizuri. Huyo ni Fiston Kalala Mayele na mlinda mlango akiwa ni Metacha Mnata. Yanga wanaendelea na mazoezi yao huko, hali ya kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wana morali, wana hali na wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo huu. Tunafahamu kwamba ni mchezo mgumu na mchezo muhimu sana. Profesa Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hali ya kikosi chake akisema kwamba hali ya kikosi ni nzuri na wachezaji wote wako sawa na tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. So far kikosi kiko vizuri na kama unavyoona hapo wachezaji wote wako sawa sawa, na muda si mrefu kikosi kitaelekea kwenye mazoezi ya kwenye uwanja wa mazoezi ambao watakuwa wanautumia kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Real Bamako. Young Africans ni vinara wa ligi kuu wakiwa wamewapita Simba Sports Club alama 8, lakini kikosi chao kimeondoka hapa kikiwa kina morali na kuhakikisha kwamba kinaenda kufanya vizuri kule nchini Mali. So far kikosi ni kama hiko nakiona, na hiyo ni video za wachezaji wa Yanga wakiwa wanaendelea na mazoezi yao hapo kwenye uwanja wa mazoezi. Baadaye majira saa 1 watakuwa kwenye uwanja wao wa mechi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi kama vile kanuni ya shirikisho barani Afrika na Ulaya inawataka kufanya hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.